Nilivyokuona. Maana huu mguu ulikuwa wa kwako.
Nakusikiliza.
Kwa taarifa yako, uende ukamwambie mdogo wako. Habari za kutangaza tangaza mbovu mtaani sijazipenda. Mdogo wangu mimi yuko busy na maisha yake. Hafuatilii mwanaume. Huyo Laiza ni nani? Eh? Au anakaa anamwazia huyo Laiza. Tu unanielewa wewe dada? Naomba ukamkanye mdogo wako. Nenda kamkanye mdogo wako. Kwani wewe familia ina tatizo gani? Mbona mkae mkapanga maisha yenu kazi kuongea ongea upumbavu kama huo? Kwa taarifa yako, sasa mdogo wangu atakapopata chochote nitakula sahani moja na nyinyi.
Maskini mbaya, acha niseme, tunapoteza tunawapenda, na mapenzi mesali, mkweli ni nani hata sielewi. Ungekubali hata chukuchuku pengine.
Haya.
Hivi wewe ni mtu wa design gani? Hivi unajua nimekuvumilia sana.
Elewa.
Wazazi wangu wakati wanajenga nyumba ulikuwepo. Sasa ninasema hivi, leo hakuna kulala mle ndani. Umenielewa?
Ndio, lakini na hii swala la kuzungumza tunaliweka na
Kuletea. Sikiliza, kwanza umekaa muda mrefu kwa nyumba hulipi kodi, unategemea nini? Sasa naenda kukuletea nguo zako tu, vile vitu ambavyo viko mle ndani. Tunakatana kwenye kodi ya miezi 6.
hapana.
Naona naletea usela.
Inawezekanaje? Lakini
Pindi nazalika, ila ndo hivyo sikukataga tamaa. Kila kukicha majanga
mimi
Mimi na wewe, yaani sina la mjadala na wewe. Vile vitu viko ndani ndio ambavyo mimi na wewe ndio tunakatana kwenye kodi ya miezi 6.
lakini
Kwa hiyo baba, beba mambo lako uondoke.
mama, maswala ya kuzungumza tu haya.
Utafuta matatizo. Sina la mjadala, unataka kuzungumza na mimi nini?
Nikupigia simu
Kufuli yako iko wewe na funguo yako.
nivumilie, hebu hapana.
Baba, hebu kamata.
sikukataga tamaa.
Kwanza nipe
Kukicha majanga ruku, kesho siku
No.
sasa mimi si wewe nitaenda wapi bi mkubwa?
Yaani.
baby
Wewe unaletea usela mjini hapa.
Sio sela bi mkubwa, wewe mazingira yangu yamekaa vibaya, tatizo.
Magic wife, huyo ndo alonipoza. Magic wife, magic wife.
Aya,
Nisikilize nikwambie, shughuli nimeitimiza. Kidole chako sasa upo huru.
hivyo basi, kuanzia sasa wewe utaishi hapa.
Isipokuwa kwa sharti moja tu. Sawa sawa. Na kingine.
Utambula unamye ukabona nuhagaze uranyumvishe. Sasa binadamu wabaya sana, na kama nilivyokwambia, haupaswi kumwamini binadamu aina yoyote wala kumsikiliza binadamu aina yoyote, isipokuwa wewe tu usikilize moyo wako, tembea na nafsi yako. Aya, nitakuagiza ukanichimbie dawa
Unalia nini? Unafanya nini?
Tena baba, unataka kelele. Dada, kani vipi?
Wenyewe tuelewe hapa tunashangaa tu analia.
Wa shida nini kwani hapo?
Hebu tuelezee imekuwaje mdogo wako? Mimi natoka na huko nasikia kelele nafika hapa. Tumetoka mbio mbio kiatu mkononi.
Tuambie basi dada.
Imekuwaje?
Funguka tena mbona unaogopa shida nini?
Hebu
Ongea.
Hebu nyosha maelezo kwanza.
Mdogo wako kafanya nini?
Mimi nimeondoka, nimemwacha nyumbani, yupo vizuri tu.
Ehe.
Nimerudi nimemkuta amelala, hawezi kuongea wala kuinuka.
Dada, tuambie mdogo wako kafanya nini?
Tuelezee kwanza, tumetoka na mbali huko tuna kilio ya kilio. Mfanyaje?
Dadake Amina huyo, maana nilimwenda kumwambia jana, nikamwambia kwa sababu mdogo wangu sitaki kugombana na mdogo wako habari za wanaume.
Inaitwa mkonikoni. Unaujua mkonikoni wewe?
Unajua.
Aya. Safi. Sasa basi, hakikisha sehemu yoyote unayokwenda ile dawa zote zinakaa mdomoni, usitoe hata punje moja. Endapo utatoa, utanitia ubaya mimi, utanitia ubaya. Aya, sasa unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Aya.
Umeelewa? Sasa hajaongea chochote, kakaa kimya. Leo nimemkuta mwanangu mdogo wangu kalala.
Mdogo wake Amina huyu huyu mdogo wake Amina. Tuambie nini kimemkuta?
Ongea wapi? Mbona unababaisha maneno?
Jana nilikutana naye nikamwambia kwamba mimi sitaki mdogo wangu agombane na mdogo wako kisa Laiza. Mdogo wangu.
Ehe, kasemaje?
Sijajipa chochote hapa, nimemkuta mdogo wangu yupo vita. Ainuke aongei.
Utamloga huyo.
Twende leo
Leo atakoma leo. Yaani leo shughuli hawezi kazoea wewe.